Mtazamaji, kama ilivyo ada na desturi, kila siku katika Kurunzi Mashinani huwa tunakuletea makala ya Ifahamu China. Tazama makala hii mtazamaji.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Ripoti iliyotolewa hivi karibuni imesema China imesajili watumiaji bilioni 1.079 wa mtandao wa internet mpaka kufikia Juni mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la milioni 11.09 kuanzia mwezi Desemba mwaka jana, ikimaanisha kuwa zaidi ya asilimia 76 ya Wachina wanatumia mtandao wa internet. Takwimu zilizotolewa katika ripoti inayohusu maendeleo ya internet nchini China iliyotolewa na kituo cha mtandao wa internet cha China zimeonyesha kuwa upatikanaji wa internet ama idadi ya watu wanaoweza kupata huduma hiyo ilipimwa kwa asilimia ya watumiaji wa internet ilifikia asilimia 76.4, ikiwa ni ongezeko la alama 0.8 zaidi ya ilivyokuwa mwezi Desemba mwaka jana. Katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, aina mbalimbali za app za kwenye internet zimeendelea kupata umaarufu nchini China. Kati ya app hizo, zile zinazotumika kuagiza taksi kupitia mtandao, maagizo ya safari na usomaji wa vitabu zimeshuhudia ongezeko la kasi la watumiaji katika kipindi hicho. Idadi ya watu wanaotuma jumbe, video kupitia mtandao na video fupi ilikuwa bilioni 1.047, bilioni 1.044 na bilioni 1.026, huku kiwango cha matumizi tofauti kilifikia asilimia 97.1, 96.8 na 95.2. Ripoti hiyo pia imeonyesha kuwa maendeleo ya internet pia yamesaidia ukuaji wa sekta ya biashara kupitia mtandao nchini China. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, katika nusu ya kwanza ya mwaka 2023, mauzo kupitia mtandao nchini humo yalirekodi ukuaji wa asilimia 13.1 ikilinganishwa na mwaka jana kipindi kama hicho na kufikia yuan trilioni 7.16, huku biashara ya mtangazo ya bidhaa moja kwa moja ikiendelea kupata umaarufu. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kati ya idadi hiyo, mauzo ya mtandaoni katika maeneo ya vijijini nchini China yaliongezeka kwa asilimia 12.5 katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, ikifikia yuan trilioni 1.12. Ripoti hiyo pia imesema mpaka kufikia mwezi Juni, idadi ya wanunuzi katika mtandao nchini China ilikuwa milioni 884, ikiongezeka kwa watu milioni 38.8 ya mwezi Desemba mwaka jana. Ripoti hiyo imeonyesha kuwa biashara ya mtandaoni ya kuvuka mpaka inaendelea kupanuka, huku uagizaji na uingizaji wa bidhaa ukifikia yuan trilioni 1.1 katika miezi 6 ya mwanzo ya mwaka huu, ikiongezeka kwa asilimia 16 kuliko kipindi kama hicho mwaka jana, na kwamba biashara ya mtandaoni ya kuvuka mpaka kwa sasa inachukua asilimia 5 ya biashara ya nje ya China, ikilinganishwa na asilimia 1 miaka 5 iliyopita. Fursa kubwa ya biashara ya mtandaoni ya kuvuka mpaka ambayo imeondoa watu wakati wa kuruhusu biashara ya moja kwa moja bila ya vikwazo vya muda na maeneo ya kijiografia imetambuliwa na kampuni nyingi ambazo tayari Zinaongeza kasi ya juhudi za kujiunga na mwelekeo huo. Zaidi ya hayo, China pia imezindua mfululizo wa hatua za kodi, utoaji wa mizigo katika forodha, malipo kwa fedha za kigeni na hatua nyingine ili kuunga mkono maendeleo ya sekta hiyo. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.